Mshambulizi wa timu ya taifa ya vijana wasiozidi miaka 20 Aldrine Kibet amejiunga na timu ya ligi ya La Liga Celta Vigo. Kibet aling'aa katika mashindano ya michezo ya sekondari ya mwaka 2023 aliposhinda taji la mchezaji bora kwa kufunga mabao matano na kuisaidia shule ya sekondari ya St Anthony's kule Kitale kushinda taji hilo la sita. Elijah Ouko sasa anaarifu.
Mavumbi aliyatifua kijijini Poror huko Eldama Ravine, kaunti ya Baringo. Ndoto ya Aldrine Kibet ilianza kung'aa akiwa na umri wa miaka 8 wakati babake mzazi alikuwa kocha wa shule ya sekondari ya Kipsaos. Kibet alisakata kandanda katika klabu ya Poror Mote kisha akajiunga na akademia ya mpira ya Ravine Soccer Center ili kunoa makali yake zaidi. Kibet hakukaa sana huko, na wakati familia yake ilihamia kaunti ya Nakuru, mchezaji huyo akajipata katika akademia ya mpira ya Nakuru Youth Sports Association. Walipokuwa Nakuru, Kibet alikuwa kijana wa mpira katika mechi ya mabingwa mara 21 Gor Mahia na magwiji wa Tanzania Simba ugani ya Furaha kwenye kombe la SportPesa.
Since that game, I admired Kat, the number 8. I could see him in the midfield. I just loved how he played, how he moved that left foot of his. Yeah. So I loved watching his game.
Katika kombe la nahodha mstaafu wa Harambee Stars Victor Wanyama la Wanyama Roya la mwaka 2018, Kibet alivishwa taji la mchezaji bora mbele ya Rais William Ruto ambaye alikuwa naibu rais wakati huo. Ulipotimia wakati wa Kibet kujiunga na shule ya upili, milango ya shule ya upili ya St Peters Mumias ilifungwa, lakini shule ya sekondari ya St Anthony waliona nyota na wakampa nafasi.
So I with my friend, we went to St. Peter for trials. But then when we got there, the coach specified on body, looking for big bodies, someone mtu ako na mwili. So after that, we decided to go for trials at St. Anthony. There, hawako na tunaangalia mwili ama nini. They looked at the talent. So I went to showcase my talent.
St Anthony's walivuna mazao tele waliponyakua taji la sekondari la mwaka 2023 huku Aldrine Kibet akifunga mabao mawili kwenye fainali dhidi ya shule ya upili ya Dagoretti. Kibet alivishwa taji la mchezaji bora baada ya kufunga mabao matano. Kabla mwaka huo kutamatika, timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi miaka 18 ilibisha mlango na Kibet akaitwa kwenye kikosi cha CECAFA ambapo aling'aa na kunyakuliwa na akademia ya Uhispania ya Nastic de Tarragona. Kwenye kikosi cha taifa cha Rising Stars cha vijana wasiozidi miaka 20, Kibet alikuwa miongoni mwa vijana waliosaidia Kenya kufuzu kombe la Afrika la vijana wasiozidi miaka 20. Kibet alifunga mabao manne kwenye shindano hilo huku Kenya ikifuzu kombe la Afrika kwa mara ya pili katika historia. Ijapokuwa Kibet hakufunga bao kwenye kombe la Afrika, mchezo wake ulivutia vilabu kadhaa. Nyota ya Kibet inazidi kung'aa na sasa amejiunga na klabu ya Celta de Vigo. Kijana huyo wa Baringo atacheza kwenye timu ya pili ya Celta inayosakata kandanda kwenye ligi ya tatu ya Uhispania. Ama kweli nyota yake Kibet ni kama taa iliyo juu ya mlima, haifichiki. Elijah Ouko, NTV Michezo.
Twamsifia sana Kibet. Kila mtu aliona nyota yake iking'aa hapa nchini. Sasa tunatarajia kwamba atacheza kule Ulaya, tutamuona kweli kweli, tutamkumbusha Mariga.